Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We tuliambiwa wanawake ni kufichiana siri. But hii hapana. Sitoweza kuificha juu already mumeamua kuiweka, wacha na mimi nami niiweke. Princess Lina, our advisor wa TikTok. Kumeendaje? Kukuuliza tu. Kukuuliza tu. Salamu alaikum, kumeendaje upande huu wa pili? Jamani, kuwauliza tu. Siko kwa Waislamu wala siko kwa Wakristo. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi Waislamu pia salamu alaikum. Lakini tunataka tumuulize huyu Lina kumeendaje? Maana si kwa kile nilichokiona guys, nilichokiona na macho yangu. Nimejua kunyongwa mnajitafutia nyi wenyewe. Munalia mkisema Gulf ni kubaya, Gulf ni kubaya, lakini kwa hiki nilichokiona mamangu, sasa hata ukienda kunyongwa tutalia na nani? Tutalia na nani? Haukuona mtu mwingine wa kwenda kumnyongesha? Ha? Isipokuwa huyo huyo bosi wako. We, kumbe hawa Waarabu pia wanajionea maneno jamani. We, imebidi niingie chooni jamani. Mwaona niko chooni. Imebidi niingie chooni. Maana sitaki hata nisikike. Naambiwa siku zote umbea huo unataka nafasi. Umbea huo unahitaji kinafasi nafasi kizuri. Sasa kuwauliza, kwani hakuona mtu mwingine wa kunyongesha? Si kuna hawa wanaume wenye wamejazana hapa kunyonga mia, kunyonga mia, mpaka wanasema kukunyongesha mia. Haukuona mamangu. Abegi. Ama hiki chenye mimi nakiona peke yangu. Lina, kwa kweli umetudisappoint. Mimi nilikuwa nakuchukulia wewe ni mtu wa heshima, mtu wa adabu, lakini kumbe ni upole tu hapa kwa TikTok, lakini huko nyuma ya tenti yale yanayofanyika jamani, ni Mungu, na wanasema ni God knows only. Human being hawezi akajua, na ni ukweli. Lina, sasa umecheza mchezo mama wenye ni waibu. We bado haujaolewa. Hizi video zikafikia hao wazazi wako ndipo. Maana si kwa kujitanua kule, yani umepiga ile ni 50 by 100. Naona uko huko huko, pengine huko nyuma ulikuwa mhesabu wa hizi maploti. Mwanaume umepanua kupanua tena ukanyoa. Yani ulipitisha razor bullet. Ni ulipitisha mashini kwanza. By the way uko vizuri. By the way uko vizuri. Lakini dadangu, hii ni aibu. Kinembe chako kukitandaza vile, kukitia vidole, kukitia makiukamba, kukitia kila kitu vile ni vibaya dadangu. Halafu ukumbuke hii ni nchi ya wenyewe, utakuja kuuawa dadangu bure bure. Afadhali huu jingo kufanyia nchini kwenu, lakini hii nchi ya wenyewe jamani, especially hapa Saudi Arabia ni mbaya. Sasa sahi. Mi nataka kujua sahi uko hali gani mama? Kwa hiyo nyumba unayoifanya kazi wewe na huyo, maana ni mke mwenzio sahi, si bosi tena. Mushasha mboro haya. Mushasha mjulusi. Mushasha mjulusi. Sasa sahi wewe na huyo mke mwenzio munaangaliana vipi? Jamani, vitu zingine ni za aibu. Mimi huwa nashinda nikiwaambia kila siku, kama ulikuja Gulf kufanya kazi, fuata yale ya kazi. Hizi tamaa ndogo ndogo, mnaona hawa Waarabu hao, mtu atakufuata hata na 1000 bora tu akuharibie.
Mulisikia yule mwingine juzi anasema alipewa 500 akadinywa. Alipewa 500 akadinywa, akarudiwa tena akaitishwa hiyo 500 yake. Bosi akachukua 500 yake. Sasa nikuulize mamangu, umelipwa ngapi ndipo? Tupate kujua, maana pengine hii ni biashara imeingisha vipesa na wengine hatujui. Bosi kabisa, Mungu kule, Mungu kule. We. Maana mimi nikijaribu kuimagine kuangalia hiyo video, we bado hata ni msichana. Lina, we bado ni msichana dadangu. Maana hiyo matiti yako vile ilivyo imesimama tu vizuri. Ukanyoa kabisa, ukapiga kiwembe, ukapiga kiwembe, ukapiga kiwembe mpaka ukajua kinembe kiko kishang'ara. Ukaamua sasa twende nalo. Jamani, munatudhalilisha. Munatudhalilisha. Sasa mutafanya mpaka hawa wanao munasema serikali ya Kenya haiwasaidii. Jamani, hiyo serikali ya Kenya ikitumiwa mavideo kama hizi unafanya na huyo mwajiri wako, mamangu, hiyo sura tutaiweka wapi? Ndio pale sasa mnasema serikali ya Kenya haiwashughuliki. Si kwamba haiwashughuliki, ni haya mnayoyafanya ndio yenye yanatia aibu kwa kweli. Maana ukiangalia hata huyo ndo sijui ni nani wa huku Gulf akitumiwa hizo ai, na kwa we. Na sasa hata huyo cameraman naye ama muliseti simu hivi halafu mkakuja upande huu, kwa sababu mimi kwa mikono yako sijaona hata simu mamangu, maana nimeona tu mkono mmoja uko kwenye matiti, mkono mmoja uko kwenye Na huyo naye mwingine naye ako hapo sasa. Ni kama tu alikuwa, ndio niliwaambia siku zote hawa Waarabu hawajui mapenzi. Mwanamke anajitayarisha mwenyewe, ni steady ya mtayarisha. Hawajui mapenzi. Halafu narudi kwa wewe uliyemwanika. Shame on you. Kwa wewe uliomsambaza hizi video zake zote. Guys, mimi nimezitumiwa but kuangalia kumenishinda. Kwa sababu mimi nakuanga na roho ya imani. Yaani saa hii mimi nafikiria huyo Lina akishikwa ndipo kutakuwaje? Maana kushikwa ameshikwa tayari. But huwezi ukajua huyo mwanamke anafikiria nini. Unaweza kuona Mwarabu ndio amejua umelala na bwanake amenyamaza, kuna kukufa. Yaani saa hii wewe run for your life. Mimi najua saa hii usharani tayari, maana ni kubaya. Lakini hata wewe naye we uliyezi expose umefanya makosa. Kwa sababu hizi video zitafika tu kule kwetu, na ndo hapo sasa itakuwa akipita mahali umekiona, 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 umekiona. By the way Lina, uko vizuri? Dadangu uko vizuri. Kwa maumbile tu Mwenyezi Mungu kakupa vizuri. Makosa uliofanya ni kwenda kufanya na mtu wa wenyewe. Ni aibu. Lina, unatudhalilisha. Mimi na mulaumu mwenye alisambaza, lakini hata wewe nawe nakulaumu dadangu. Maana nikikuangalia vizuri, mimi nilikuwa nakupa heshima kwa TikTok dadangu, maana wewe ni mtu na heshima vyako, ukiongea utaratibu. Hata kama zilikuwa ni nyege zimekupanda my sister. Ungetafuta tu njia nyingine. Hata afadhali ungetafuta tu njia ya kinyonge huko kanyonga peke yako kuliko haya mamangu, ni aibu. Hawa Waarabu watakuja kukuua bure tu dadangu, watakuja kukumaliza. Lakini wewe nawe uliyemfanyia hichi kitendo cha kumsambaza mwenzako, kumsambaza design hii, Mwenyezi Mungu akulani. Kaswende na gonoria zisikuache. Pole Lina, Mwenyezi Mungu atakupigania. Ndo ya dunia tutasemaje sasa ndipo? Vishakuwa tayari. Maana hata tukiambiwa hatusikii, lazima tukanyoe ndo tukaonyeshane. Haya, zimewekwa mitandaoni sasa, watu wafurahikie huko Telegram.